Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia tena kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni vibaya kuandika wosia kabla ya kufa? Nikisema wosia, labda nafikiri ni kwanza tujue kama wangapi wanaelewa maana ya neno wosia. Mheshimiwa, wosia ni nini?
Wosia ni maneno ya mwisho ya mtu anayoyatoa kuhusu mali zake zigawanywe vipi baada ya kuwa yeye ameiaga dunia.
Mtu yote yule ambaye ashakuwa na familia au yupo kwenye mambo mengi anaweza akautoa ule wosia, ili baadaye kama yeye hayupo, ule wosia utasaidia kutoa matatizo fulani, yani kuweka ukweli kwamba hiki itakiwa kifanyike hiki, huyu atashika hapa, huyu ataongoza huku na mwingine ataachiwa hiki hapa.
Chukulia mfano baba anapooa mke mwingine, unakuta baba ameoa mama huyu, bahati nzuri labda wakatengana, lakini wakawa wamejenga nyumba moja, akaamua kuoa tena mama mwingine. Kwa ndoa zetu sisi Wakristo ambazo labda hazivunjikagi, wanasema wenyewe, Yaani Wakatoliki
Wanasema wenyewe.
Vunjikagi.
wanasema, yani mimi binafsi navunja kwa sababu yani kwamba nikiona yani navunja natenganisha, lakini kwa binafsi ningeshauri hata kama inawezekana tu kama Waislamu kwamba unapomuona mwenzako yani hamudu kuwa na wewe kwa kipindi hicho, unavunja ili umfanye awe huru, lakini sisi Wakristo tuvunji.
Navunja.
Labda tu
Sasa mama anaoa mke, baba anaoa pale mke mwingine, ana ile nyumba ambayo mke wa kwanza aliikuta, kuna watoto amezaa baba wawili, yule mke wa kwanza, yule mke mwingine naye akaja pale, labda pengine hakubahatika mtoto, baba anakaa anawafikiria watoto wake wawili, huyu mke wangu nimemuoa lakini hajabahatika kupata mtoto, ila hawa watoto wangu wawili wanaweza wasimsumbue huyu kwa sababu nawafahamu wewe, lakini anapoona tu watamsumbua, anaamua kuchukua karatasi, watoto wangu njooni hapa wawili, 1 2 3 4 5 6 7, huyu ni mama yenu, hii nyumba haiwahusu, hii nyumba ni mama yenu.
Naomba
Anaandika na jina kabisa pale, kama na uwezo wa kumweka mwanasheria akasaini pale kwamba amethibitisha maelezo ya yule baba. Saa yote nikidondoka, watoto wangu, hii nyumba ni ya huyu mama, anakuwa anawaambia hivyo.
Nikidondoka.
Lakini anapoona watoto wamekaa katika system ambayo sio mbaya, kuna wazazi wengine hawana wasiwasi. Kama mimi baba yangu mimi ni marehemu, lakini yani toka mali zake zilipo kwanza hamna aliyehangaika nazo mpaka sasa hivi, kila mtu ajitafutie maisha yake kivyake.
Mimi sasa nasema kwamba kwenye upande wa kuandika wosia ni muhimu kwa sababu ya ulimwengu sasa tulionao na watu walivyo na yani tabia za watu zilivyo, watu wanabadilika. Sasa kunaandika wosia, lakini pia kwa sisi wenye mtu una familia, lakini pia jenga ule utaratibu wa kwenye familia, yani kuwa na hali fulani ya kuweza kuheshimiana, yani ujenge msingi mzuri bila kutu, yani usitumie tu kwamba wosia ni kwamba utengeneze kama kuilinda, lakini wosia iwe kama kutoa mwongozo kule mbeleni kwa wale watakao kuwa wakorofi, lakini jenga msingi mzuri.
Na wakati mwingine wosia ni muhimu kwa wale walio wanawake wengi. Hapo ndo kunakuwa kuna matatizo sana. Kama umeoa wanawake wengi na una watoto wengi, lazima kwa kweli ujipangie namna ambavyo utaondoka na waishi watu wabaki kwa amani.
Hapo umesema hiyo kuhusu mali, kila mtu ana mali. Labda niulize swali lingine. Kwa mfano mimi ni msela alafu nina mali, sina watoto. Kuna umuhimu wa kuandika usia wakija wakute? Manake mimi naweza kaondoka muda wowote, sina mkataba hapa duniani, ama inakuwaje? Usia kuna nani?
Lazima uandike usia kwa sababu si una ndugu kuzaliwa peke yako, una kaka zako, una wadogo zako, wale ndio watakuwa warisi wa zile mali zako. Kwa lazima uziwekee taratibu.
Lakini ni vizuri ukaweka kwenye taarifa ili kwamba siku unapofariki wewe isije kaleta nini matatizo. Inawezekana umekopa hela za watu, sawa, baadaye inaleta matatizo kwenye msiba, lakini ni kuandika ili wajue kwamba kuna watu wanakudai na wewe pia kuna watu unawadai.
Wangapi kati yetu waliokopa hawajaandika katika wosia?
Wapya hawasemi.
Semeni.
Mimi mwenyewe ninao mkopo lakini sijaandika kokote.
Eh?
Mimi mwenyewe mkopo nao lakini sijaandika kokote.
Kuna mtu amewahi ameandika wosia hapo?
Ya, mimi nimehuwa na sijaandika wosia, lakini kwenye document za ofisini nimeshaandika endapo kama mimi sipo, basi mke wangu na watoto ndio watakaofuata na wala sio wengine. Ila kwenye swala la kwamba vitu huwa naandika kwenye diary yangu, nikikopa naandika nimekopa tarehe ngapi kwa nani na tumekubaliana muda gani, na nikilipa na tiki kwamba huyu nimeshamlipa.
Nafikiria
Kwa hiyo yani ile diary yangu nikimwachia mke wangu au kama sipo, wakichukua tu ile diary watakuta information zote.
Kwa upande wa kuandika wosia, kumekuwa na watu wanasema kuna ile kusema labda imani ya kwamba mtu akisema na nikifa na uandike wosia, watu wanasema inaweza ikawa unajitabiria kufa haraka ama unajitulia, watu wanasema hivyo. Kuna ukweli juu ya swala hilo?
Lazima tujitahidi kwamba watu wote wawe na uelewa kama huo, kwamba hizo imani potofu zisiwepo, kwamba ili kuleta amani pale utakapokuwa umeondoka ni bora kuandika.
Mi naona sio imani potofu kwa mtazamo wangu. Kwa sababu gani? Huu ni utamaduni wetu. Sawa, mi naamini mimi ni mfugaji kwa kabila langu, lakini kuna yule utamaduni kwamba kuna vitu ukivifanya, yani wewe unajionyesha unataka kufa, unajitengenezea kufa. Ni utamaduni tu, ni utamaduni wa kwetu.
Lakini kila tamaduni lazima uzifuate.
Sawa, lakini sasa ndo naenda hapo, mi ndo nataka kwenda huko kwamba
Eh?
Ndio.
utamaduni ule sawa ulikuwepo, sawa. Sasa tunafanyaje kutoka kule? Tumeshagundua kwamba ile sio sahihi, si ndio hivyo? Kwamba sasa tupate ile elimu. Sawa, hatuwezi tukatoka tu bure. Ndio maana ambia mwanasheria huyu, sawa, watoe elimu kwa watu ili watu waelewe umuhimu. Unajua mtu akifahamu umuhimu atafanya hilo jambo, lakini ukimwambia tu andika wosia, andika wosia, hajafahamu umuhimu. Ni kama vile unampeleka mtoto shule, hajui umuhimu wa shule.
Kama kawaida, lazima tukupe burudani kidogo Engaraigo, twende kidogo tukafurahi, alafu turudi tena. Wanangu, mimi najua kwamba ni wasaa nyingi hata majina yenu hata ya ukoo hamjui. Sasa mimi leo niwaita kwa maneno hiyo moja tu. Mimi nikuja hapa naisema niwaite niwaachie masia naitwa nini kwa masia usia.
Usia.
Ninyi anajua Kiswahili kuliko baba yenu. Wacha, nataka niwaachie. Mimi anaondoka anaenda kule Ndegwe mbali kabisa huko kutafuta maisha. Mkae vizuri, msigombana mane. Sawa sawa.
Mtu anaikalia magoti baba naye nenda bwana.
Naona hiyo hapo. Hiyo ndio maana anasema naitwa kiburi.
Ndio maana kina dada anawapiga piga.
Mnanisikia wanangu?
Ndio baba.
Nyumba ni ya nani?
Ya kwetu baba.
Na hakika kabisa maneno ya baba. Tutajua nyumba sio kufanya. Mimi maana nikamwambia
Mangu ule mzee, mangu na mimi kanabishana naye.
Hoji, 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 hoji hapa jamani.
Na nini sikaamua?
Hoji hapa jamani, kwema. Ya nne mara tano nafika. Naitwa Power Bank, kiboko ya smartphone zote. Vipi Masai yupo?
Baba kaondoka.
Sasa kwa kuwa serikali ndio ina nguvu, basi itakuja kufanya vitu vyake, itakuja kuchukua nyumba. Mzee wenu alikopa na kuanzia sasa hivi tunatakiwa muondoke kwenye nyumba, kama mnabisha subirini.
Baba yetu zakupage wewe.
Halo, polisi kituo cha kati. Naomba defender 7 na gari 2 za maji ya kuwasha. Kama utanipa na mbwa nitashukuru. Kuanzia sasa nyumba haiwahusu.
Baba alitupa usia kwamba hii nyumba sisi ya kwetu, wewe unatuitishia polisi pamoja na mbwa, sisi tutaenda wapi?
Mzee wenu alikopa.
Haya, maneno hiyo. Mada inaendelea.
Tupewe elimu na wanasheria hawa, watupe elimu, yani wananchi ama magazeti haya, kuwepo na sehemu ambayo inatoa elimu kuhusiana na wosia. Yani kila wiki kila wiki watu wakisoma ile repetition itatusaidia tukaelewa, na mifano inapotolewa mwisho wa siku ile inageuka ndio inakuwa utamaduni wetu sasa kuandika wosia.
Kama una chochote kwa kweli utaacha amani. Kama una chochote andika haraka.
Kama una chochote
Kama huna chochote utaacha amani, ila kama unavyo andika haraka.
Yaani watu wengi wamekuwa wakipata shida, wanahangaika mahakamani, wengine wanauana, familia zinatetereka, yaani mambo mengi kweli yanatokea baada ya watu kufariki na kutokuacha wosia.
Kama kawaida watu wanazungumzia wosia, kila mmoja kale kaimani kakusema kwamba ukiandika tu hiyo unaondoka, watu wanasema ni imani potofu, kwa sababu ni ile mila ya zamani. Unaweza ukasema ukiona mtoto wa mbuzi anakula majani akiwa anapiga magoti ujue unaondoka siku sio nyingi.
Na elimu pia, usingojee mpaka mwanasheria akupe wewe elimu. Kama kweli una nia, tafuta njia, tafuta wewe mwenyewe elimu. Si unataka kujua bwana? Kwa hiyo tusingojee kila kitu tufanyiwe, na sisi tufuate, tusake hiki kitu. Ni kitu muhimu sana kwa ajili ya maisha yako.
Na we ambaye uko mbali pale, tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako kama kawaida. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona tu ramani yetu hapo tumeandika kwamba asubuhi tutakuwa wapi, na wewe uwe mmoja wapo.
Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuende kwenye basi.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, kuna maana gani mwanamke kumsaidia mwanamke mwenzake? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mimi naona kote kote tu sawa sawa tu.
Huyo Masepetu naye anatoa sana na wenzake kwenye mambo mengi, kama sasa hivi kampeni zake.
Wanawake kama wanawake hawawezi kusaidiana wao kwa wao.
Hapana, mwanamke anaweza kusaidia hata mwanaume kuliko hata mwanamke mwenzake kwa chuki zao wenyewe.
Sababu sikujui mwanamke mwenzake naweza kumsaidia labda kinomba labda nauli au hela ya kula namsaidia.
Mwanamke ukimsaidia mwanamke mwenzako maana yake umeisaidia jamii nzima kwa ujumla.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania, utatupata, utatoa hoja yako. Na kama unataka kujua kutazama kipindi yetu wote, kama ulishindwa kutazama kwenye televisheni, ingia hapo YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.